Asante Betha Mwambela kwa taarifa hiyo kuhusiana na masuala ya afya kutoka huko makao makuu ya nchi mjini Dodoma. Na turejee hapa jijini Dar es Salaam katika masuala ya uchaguzi ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imemteua Catherine Ruge kuwa mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Eli Macha aliyefariki dunia mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu.
Akitoa taarifa ya uteuzi wa mbunge huyo, mkurugenzi wa uchaguzi Kailima Ramadhani amesema uteuzi huo umefanyika katika kikao cha tume kilichofanyika jijini Dar es Salaam.
78 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisema pamoja na kifungu namba 86A kifungu kidogo cha 8 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 943, Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kikao chake cha leo kilichofanyika tarehe 4 mwezi Mei 2017 kimemteua rasmi ndugu Catherine Nyakao Ruge kuwa mbunge wa viti maalum katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
Sema uteuzi huo wa tume umefuatia taarifa kutoka kwa spika wa bunge Job Ndugai ambaye kwa mujibu wa sheria ya taifa ya uchaguzi aliitaarifu tume uwepo wa nafasi wazi ya mbunge wa viti maalum Dr. Eli Macha.
Tusalie hapa jijini Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli amemteua Profesa Egid Mubofu kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania TBS. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi imesema uteuzi huo umeanza tarehe 2 ya mwezi huu.
Profesa Mubofu ambaye alikuwa akikaimu nafasi hiyo anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Joseph Masikitiko ambaye uteuzi wake umetenguliwa.